Anataka wewe, mimi kama Kidero nimuuze. Sasa kama hawezi jitoka nje ajiuze, sasa nani ataitisha aje kura Nairobi? Kwanza James Gakuya huyu, nimeangalia historia yake, huyu jamaa hajaingia parliament, hajawahi. Sasa nikuulize, huyu mtu ataenda kutetea wana Nairobi? Na hapa Nairobi ukiangalia kabila mingi ndo ziko. Kuna kabila zingine hazi understand Kiswahili. Lazima uongee English. Kama imefika mahali lazima James Gakuya akuwe governor Nairobi, wacha tupatie kijana governor kwa sababu huyu anaongea kizungu, anaongea kizungu safi. Hatuwezi patia mtu danda, mtu mwenye hana akili, tuwezi. Ukiangalia James huyu mmoja, huyu jamaa anapenda kabila yake peke yake. Huyu jamaa ni mkabila mkubwa sana. Hata nilienda huko Dandora akaniambia huyu jamaa ni jamaa mzuri, ako na maendeleo, lakini the big problem ako nayo, anapenda ukabila. Kama yeye si Msapere hawezi kukupanga. Kila mahali kwa hapo Dandora amepanga kila mtu, kwa kila mtu ni Msapere, Msapere, hadi mtoto mdogo amepanga kazi ni Msapere. Hataki kuona jamii nyingine. Na hii Nairobi iko na kabila yote. Ukiangalia hapa Jacaranda, wakati Babu Owino mwenye mnasema ni mbaya, akipanga akigawa hapa basari, anagawa basari kila mtu. Hajai sema wewe ni Mjaluo toka kwa line, anagawanga kila mtu. Wewe bwana, ndio mzee baba yako mkora mama yako.
Babu ni rika yako. Wewe uko yake.
Mama yako ndio sasa kuja ongeza na niambia babu ni mkora aje. Bwana, wacha nikuambie kitu moja.
Babu ni rika yako. Wewe
Tukiangalia sasa kwa Babu Owino. Mimi Babu Owino anaweza kuwa governor Nairobi, lakini the big problem yenye iko hapa Nairobi, hao watu wanataka Babu akuwe governor ndio ndoto yake iishe. Mimi nataka niambie Babu Owino, Babu Owino, achana na mambo ya governor. Tulia. Shikilia pale umeshikilia hapo. 2032 sisi tuko na maono na wewe. Kwa sababu mimi naona hapo opposition tunaenda kuanguka. 2032 wewe ndio chukua hapo. Ushikilie gari kienda mbele. Mimi nataka niambie round hii, naomba watu wa Nairobi. Tunaomba tujaribu na mama, akishindwa hata yeye aende nyumbani. Tunataka tujaribu Nairobi na mama. Ukiangalia ule mama wa nani mwenye alibanga pesa ya NYS. Wakati alichaguliwa alikuwa anasema hawezi fanya kazi. Lakini ukiangalia Kagure amefanya kazi mzuri huko. Ni mama amefanya kazi, tusiangalie sana ukabila. Mama amefanya kazi ya maana. Ukiangalia the same, hata kama nani yako na weakness zake, Nyang'aya pia amefanya kazi, amefanya kazi hata kama ni kidogo amefanya kazi. Wacha tuangalie wanaume wenye wamefanya kazi. Hakuna mwanaume gavana mwenye amedeliver. Maybe utapata ni mwanaume mmoja. Kuna mwanaume mwingine anakuanga sijui wapi hapa area ya Mount Kenya hapa na amefanya kazi. Wanaume wamebaki wote Kaiga. Wanaume wamebaki wote na Maburugwai. Hakuna kitu wanafanya. Ukiangalia mwenye amekalia huyu Mbwekse. By the way, ukienda Kisumu uangalie environment ya Kisumu na uangalie Nairobi. Na kuambia Kisumu iko safi. Na wameandika huko watu wenye wanafagia Kisumu kila siku. Lakini hapa Nairobi hakuna mwenye anafagia Kisumu. Hapa Nairobi, Nairobi ni chafu. Nairobi hata huwezi jua ni capital city ya Nairobi, ya Kenya. Yaani ni chafu kila mahali. Mwenye tulichagua anasema ngoja tena, Mbwekse tena, wa Mlambesi, wa Mnyonyesi. Hizo ndo anasema. Hakuna kazi anafanya. Yeye kazi yake anataka, yaani gavana tumechagua Nairobi anataka kubebwa kama mayai. Yeye hata juzi karibu aende.
So bado mziki iko kwa
Mimi wacha nikuambie kitu moja. Mimi najua 2027 Agnes Kagure akijipanga mzuri, ajipange mzuri, Ali Dhokogo niwe mama atakuwa kiti, kwa sababu wamama wengi wataenda kupata mama mwingine mama kwa ballot, watapigia kura. Na mimi nikiingia kwa siasa kidogo yenye imefanyika leo nini kwa matanga ya Sister Raila Amolo Odinga. Nataka niwaambie for free. Leo tumeona kitu imefanyika, na kama huna TV enda uangalie kwa simu yako. Tuliona Boyd Were akiingia kwa matanga. Boyd ameshangiliwa mzuri sana.
Kabisa ni mzuri.
Ameshangiliwa kabisa hadi mwenye alikuwa anaongea akasimama kuongea. Wao watu walikuwa wamekataa Babu Owino mwenye mnaita mtoto wa Muhindi asiongee. Lakini nimeona Winnie Odinga ako na wisdom kama baba yake. Ameamusha nani akaongea. Na kuambia sasa hivi jana Luo Nyanza wameanza kujipanga. Ndio kwa sababu nakuambia Babu Owino popote yako, wacha kung'ang'ana na hii kitu, unang'ang'ana watu hawajasoma.
Rudi kwa nyumba.
Ukiangalia mtu kama nani Gakuya hajasoma. Ukiangalia mtu kama mwenye Mbwekse hajasoma. Sasa wewe unataka kung'ang'ana na watu hawajasoma. Sisi tuko na future pale Nyanza.
Yaani utengeneza nyanja, pigana na wale wanaume wanajifanya wao ni vichwa ngumu. Pigana na wao wanaume kwa sababu uko na future. Kama mnasema ni mtoto wa Jokoini, kama ni mtoto wa Jokoini, kwa nini mtoto wa Jokoini anapigiwa kelele kushinda wenye wamezaliwa in Luo Nyanza? Which means vijana wa Luo Nyanza wameanza kujipanga. Na mimi nataka niambie vijana wenye Luo Nyanza, Winnie Odinga, Babu Owino na Boyd Were, sasa ni wakati wenye kuweka vijana Wajaluo pamoja. Mpange wa wazee. Wazee wamekaa kuongozi na kule kitu wanapanga watu. Mpange Nyanza mzuri ikuwe in order. Na mimi nataka niwaambie, sisi kama jamii ya Wajaluo hatutakubali viongozi wengine wafanye watu tupigane. Kama wewe unataka kupigana, tuma mama yako na baba yako aenda kupiganie. Na mimi nataka niwaambie, usilipwe pesa wewe unatusi kiongozi na hao viongozi bado wanakaa kwa meza moja wanakula, na wewe umekaa kwa nyumba ya mabati hapa Soweto bado unatusi kiongozi. Kiongozi kama amefanya makosa, mtoe makosa, wacha kumtusi. Wachana na mambo ya matusi, hadi unatusi mtu hadi unamuingiza na familia yake. Wachana nayo. Wale viongozi wetu wote. Mimi nikiongelea Raymond Omolo ni Mjaluo.